Habari zako, habari za muda huu, mimi niko salama na pia kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama wewe pia uko salama, tafadhali gonga like kabla hujaendelea kusikiliza hii video. Angalia hiyo alama ya dole gumba ambayo imeonyesha kidole juu, basi utabonyeza hapo kuonyesha kwamba na wewe uko salama, uko poa kabisa, uko msupa. Leo nimeandalia darasa ambalo linahusiana na maji. Kama ndo wewe mgeni, siku ya kwanza leo unaanza kutembelea hii channel, tafadhali na kuomba ufanye kitendo kizuri ambacho ni kitendo cha dakika tu. Angalia chini ya hii video imeandikwa, kuna neno limeandikwa subscribe, utabonyeza hapo, lakini pia utaona kengele, bonyeza ili uweze kupata vipindi vyangu kwa wakati. Yani kipindi tu ambacho naweka kipindi, basi utaweza kupata taarifa mapema. Lakini pia kuna yule ambaye anajiuliza kwamba hapa niko wapi ama ninafundishwa kuhusiana na nini? Hapa tunafundisha kuhusiana na masuala ya nguvu za asili ambazo ziko katika ulimwengu, zilizoumbwa na yule ambaye ametuumba sisi wote. Kitu cha msingi inatakiwa ujue tu kwamba hizi nguvu za asili ninazitumiaje? Hizi nguvu ambazo ziko katika ulimwengu ninazitumiaje? Maamuzi yako mikononi mwako, nazitumia katika uzuri ama nazitumia katika ubaya? Mimi nitafundisha namna nzuri ya kuweza kutumia katika uzuri katika kutatua matatizo yetu. Hapa nitakwenda moja kwa moja kama nilivyosema kwamba nitaelezea nguvu za maji. Kwa mfano kama haya maji unayoyaona hapa, haya maji unayoyaona hapa unaweza ukayatumia kuondoa kiu katika mwili wako, kwamba mimi najisikia kiu, nataka nitakapokunywa, na unajua kabisa kwamba nitakapokunywa maji basi ile kiu itakwenda kuondoka. Lakini haya maji pia mtu anaweza kuyatumia vibaya, anaweza kumuinamisha mtu katika pipa lenye maji mengi, ama anaweza kumuinamisha kwenye mto, kwenye ziwa, sehemu yoyote ile, kwenye swimming, na yule mtu akapoteza maisha. Haya maji mtu anaweza akayatumia kwamba ngoja niondoshe uhai wa mtu, akachukua kitu chochote ambacho anakijua si kizuri kwa kiumbe yoyote yule ambaye anapumua. Atakapokunywa haya maji basi ataweza kupoteza maisha. Kwa hiyo pia anaweza akapoteza maisha. Ndio maana nikasema kwamba nguvu za asili zipo ambazo unaweza ukazitumia kwa uzuri na pia unaweza ukatumia pia kwa ubaya. Maamuzi ni yako mikononi mwako. Utakapofanya kwa uzuri utakaa kwa amani na kufurahia jinsi ambavyo umekabidhiwa ulimwengu, kwa sababu unapokuja duniani unakuwa tayari umeshakabidhiwa kila kitu. Kwa hiyo kazi kwako wewe kuendeleza vitu vingine katika ulimwengu, ama watu wapate manufaa, faida yako kulingana na utambuzi wa karama yako wewe. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kujua kitu kama hicho, na kama utafanya kwa ubaya basi utakaa katika majuto. Tunasema kwamba utakaa katika jehanamu, kwa sababu utakapotumia nguvu za ulimwengu vibaya kumzuru binadamu mwenzako ama kiumbe yoyote yule ambaye ni hai, awe mnyama, awe ukafanya chochote kile ukatumia kumzuru bila makosa yote na pia ukamuua, basi utaishi katika jehanamu, utaishi katika mateso. Na mnajua jinsi gani ambavyo ukimfanyia mtu kitu kibaya unaona mateso, unaona jinsi ambavyo unajisikia. Haina haja ukasubiri huo moto ambao huwa mnaambiwa kwamba kuna moto, unaanza kupata yale mateso ya jehanamu pindi uko bado duniani. Kwa hiyo sasa nitaendelea kuelekeza nguvu ya maji, japokuwa nilishafundisha sana, lakini leo nitaendelea kuongezea vitu vingine ambavyo pia vinaweza kukusaidia kuhusu maji, kwa sababu pia niliwaahidi kwamba nitaendelea kila kitu nitakapoishia, pia nikipata muda nitakizungumzia tena. Kwa leo nimekuja kuzungumzia tena jinsi ambavyo unaweza ukayatumia maji.
Kwa wewe ambaye umekuwa ukihangaika kutafuta kazi kwa muda mrefu, kila unakoenda kupeleka vyeti vyako hupati kazi, ama zimekuwa ahadi ambazo haziishi. Sasa kuna kitu ambacho nitakwenda kukufundisha kwa siku ya leo ambacho kitaweza kukusaidia wewe. Utachukua vyeti vyako utavilaza chini kama hivi ambavyo nimevilaza, na utaweka maji juu. Ukiweka maji juu, utaanza kuomba sasa vile. Ili zoezi unaweza ukalifanya muda wa saa 6 usiku ama muda wa saa 9 usiku. Utaweka maji yako kama hivi ambavyo nimeweka mimi, na utaanza kuongea kwa kutaja majina yako mara tatu. Mimi fulani mzaliwa na fulani, unataja jina la mama yako. Mimi fulani mzaliwa na fulani, naomba vyeti vyangu vikapate kuwa na baraka kubwa, vikapate kuwa na nguvu kubwa kama ambavyo maji yana nguvu kubwa, kama ambavyo maji yana umuhimu mkubwa katika kila kitu katika ulimwengu huu. Nahitaji nguvu kubwa ambayo inapatikana kwenye maji haya, basi ikapate kwenda katika hivi vyeti vyangu popote pale ambapo nitapeleka, basi iwe mtu wa kusikilizwa, niwe mtu ambaye naonekana nina umuhimu kama maji ambavyo yana umuhimu. Kwa hiyo utaongea yale manuizi yako yote ambayo wewe unahitaji, upate kazi wa kuheshimu, pia upate mshahara wako vizuri, upendwe na viongozi wako, ushirikiane vizuri na watu wote, kusiwe kuna fitina, ukawazibe fitina watu ambao watakuwa na tabia za kifitina, ukaishi kwa amani. Na kwa hiyo utaongea wewe vile ambavyo unataka, na ukimaliza utakunywa haya maji, na ukinywa haya maji basi kazi kwako. Unaweza ukaendelea kwenda kuomba kazi sehemu yoyote ile kwa kupitia hivi hivi vyeti vyako. Unaweza ukaendelea kutuma maombi kama kawaida kwa kutumia. Kitu cha msingi kuwa na imani kwamba kila kitu unachokitumia kimeumbwa na yule ambaye amekuumba wewe. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Kwa wale watu ambao wanakuwaga na maswali kwamba hivi vitu ni kama shiriki, basi kama ni shiriki haitakiwi hata kuchukua maji kunywa, haitakiwi kuchuma mchicha hata kula. Hivi vitu tunaishi kwa kutegemeana. Na kwa wale ambao tayari walishapata mafunzo ya kinyota wanajua kabisa kwamba kila mtu ana nguvu zake upande wake. Dunia hauwezi ukakwepa kutumia hivi vitu. Kuna udongo, kuna upepo ambayo ndo hewa yenyewe, lakini kuna moto, kuna maji. Hivi vitu ni muhimu, kila mtu lazima hivi vitu avitumie katika maisha yake na ni muhimu sana. Kwa hiyo unapotumia, kuwa na imani kubwa kama hiyo ambayo naeleza, utaona mafanikio makubwa. Imani ndo kila kitu. Usije ukafanya kwamba okay, ngoja nijaribu kwa sababu bibi kasema hiki kitu, acha nijaribu bibi jinsi alivyoongea ama alivyozungumza. Hakikisha unafanya kwa imani, hakikisha unaamini nguvu za asili, basi utaweza kupata kile ambacho unakitaka, kama ambavyo ulishaamini tangia unakuwa ukinywa maji kiu kinaisha, na kweli ukinywa kiu kinaisha, ama naenda nikatoe uchovu mwilini, unakwenda kuoga nitoe uchovu, na automatic uchovu uchovu unatoka katika mwili. Ngoja nichukue haya maji nichanganye na mchanga, nitaweza kujenga nyumba. Na ni kweli unajenga nyumba. Yasifie pia, yaambie maji wewe una nguvu. Wakati unaomba yasifie, yasifie vile ambavyo unataka. Kama unataka kuyatumia kwa jambo lako lolote lile, yasifie, yaambie maji wewe una nguvu, unajenga, unatufanya tuwe na amani, unatufanya tuishi, unatufanya tuwe na furaha, unatufanya miili yetu iwe misafi, unatufanya wewe maji una nguvu kubwa. Kwa hiyo ile nguvu ambayo nataka hii nguvu pia ukapate kunitendea katika hili jambo langu ambalo nalihitaji mimi. Kwa hiyo utayasemea vile ambavyo unataka na utayanywa. Kama ni kwa mambo mengine, hapa nakwenda kuelekeza sasa kama utayatumia kwa mambo mengine. Kama una jambo lingine mbali na Kwenda kuomba kazi, basi unaweza ukaandika majina yako, tumia peni nyekundu. Unaweza ukaandika majina yako, jina lako na mama yako chini tarehe ya kuzaliwa, ama majina yako tu unayoyajua bila tarehe ya kuzaliwa, vyovyote vile ambavyo utapenda. Juu utakalisha glasi la maji kama hivyo ambavyo nilikuwa nimeweka mwanzo kwenye cheti. Anza kuyasifia maji vile ambavyo unaweza. Wewe maji una nguvu, una uwezo wa kufanya sisi tuishi. Wewe maji ni uhai. Wewe unatufanya tuwe wasafi, wewe unatufanya tujenge, wewe unatufanya tupate chakula, wewe unatufanya hivi. Basi naomba nitakapo kutumia leo ukapate kunibadilishia jambo, ukapate kunikamilishia jambo langu ambalo mimi nalitaka. Mimi nasumbuliwa na 1 2 3, nateswa katika mapenzi, ama sina mpenzi, nataka kuolewa, ama nataka kuwa na biashara, ama nataka biashara yangu iende vizuri, ama nataka mpenzi wangu arudi, ama nataka hivi, nataka vile. Ongelea vile ambavyo unataka wewe, ongea vile ambavyo unajisikia wewe. Ukishamaliza sasa, utayanywa haya maji, na muda ni ule ule, saa 6 usiku, saa 9 usiku. Kwa wale wavivu wenzangu na mimi sijui, lakini muda mzuri tumia saa 6 usiku mpaka saa 9 usiku utapata mabadiliko makubwa. Hakikisha unalala ndo unaamka, sio unasubiria mpaka saa 6 ama saa 9. Lala, amka, kichwa chako kiwe kimeshatulia, unaamka ukiwa vizuri. Lakini pia nakushauri siku 3 kabla, jiandae, fanya mfungo tu kwamba hizi siku 7 mimi nataka kuombea jambo langu. Fanya mfungo siku 3 kabla. Mnajua jamani sheria za kufunga jinsi zilivyo. Kwa hiyo tengeneza mfungo. Kama wewe ni mbovu, hauwezi si lazima uache kula. Yaani nasema kwamba kuna watu wengine wanaweza kufunga kwa kutokula, lakini kuna wengine wanasema bwana mimi kufunga siwezi. Kwa hiyo kufunga si lazima uache kula, unaweza ukawa unatumia vyakula vyepesi vyepesi, matunda, maji, vyakula vile vilaini laini. Mnajua vyakula vilaini vilivyo, sambusa vini, yani vyakula vilaini laini, mikate hivyo, unakula vile vyakula ambavyo ni laini, lakini pia hauvimbiwi. Na kitu kingine unaweza ukaongeza pia ukaongeza dua kulingana na imani yako wewe huku ukielekea hili jambo. Kwa hiyo unaweza ukafanya mfungo hata kuanzia siku 3 nyuma. Kama hujaolewa, hujaoa, achana kwanza na masuala ya kuzini, achana nayo na ufunge hizo siku 2 3. Siku ya 4 fanya jambo lako, pia endeleza mfungo wako siku 2 3 huko zifike hata mpaka 7, unafanya jambo lako kwa utulivu zaidi. Lakini sio ile unataka kufanya jambo lako uko na mambo mengi, mara sijui uende wapi ukanywe huko ulewe, sijui ufanye nini, afu useme kwamba mimi nafanya tu jambo kwa sababu bibi kaniambia hili jambo liko hivi, ngoja nifanye papa papa papa, mimi nataka. Hapana, haya mambo huwa yanahitaji utulivu. Kama wewe ambavyo unahitaji mtu akuombe kitu kwa utulivu, basi hata haya mambo pia inatakiwa uombe kwa utulivu, uwe na utulivu wa hali ya juu, kwamba mimi niko katika jambo langu, mimi nafanya hili jambo langu, kusudia kabisa kwamba mimi nafanya jambo langu. Kitu kingine ambacho naweza kushauri, nyumba ambayo unafanyia jambo lako jamani, liwe safi, yani chumba kiwe kisafi. Usafi ni muhimu. Fanya usafi wako, toa vitu ambavyo vitumii vilishaharibika, choma nje. Dekia chumvi, kwa sababu wakati mwingine nyumba unaokaa inaweza ikawa na nuksi. Hiki kitu wanakizungumza mara nyingi sana. Nyumba unaweza kaa inaweza ikawa na nuksi. Toa hivyo vitu ambavyo vitumii vimeharibika, choma, panga chumba chako vizuri. Kila kitu kikae katika mpangilio, washa kama ni ubani, kama ni hudi. Unaona hivi vitu vinatumika katika nyumba za ibada, mnaona kabisa vinatumika, ya maji, sijui ubani, sijui nini, vyote hivi vinatumika. Kuna maana kubwa. Kama nilivyosema, kuna uingiliano mkubwa katika vitu ambavyo viko katika ulimwengu na wewe mwenyewe. Kuna uingiliano mkubwa, huwezi ukaishi bila kuvitumia. Inategemeana na unavitumia vipi. Vyovyote vile utakavyotumia, ukitumia kwa ubaya utapata majibu, ukitumia kwa uzuri utapata majibu tu vizuri bila shida. Ndio maana kuna watu huwa inafikia hatua wanasema sasa haiwezekani. Kwa nini watu wanaofanya ubaya Wanaweza kufanya na wakafanikiwa na wakawa vizuri kabisa, lakini mwingine unafanya hata unafanya mazuri na haufanikiwi kama wale watu wanaofanya ubaya. Kila kitu kina sheria na kanuni. Utakapofuata sheria na kanuni zake utapata matokeo, lakini tofauti yake ni kama nilivyosema, ukifanya kwa ubaya utapata maumivu moyoni, utaishi kwa amani. Ukifanya kwa uzuri utaishi kwa amani. Kwa hiyo ubaya una kanuni, uzuri una kanuni. Shida ni kwamba watu ambao wanataka kufanya vitu kwa uzuri huwa ni wavivu kufata kanuni na sheria. Wale watu ambao wanakwenda kufanya vitu kwa ubaya wanafata kabisa deep kwamba hiki kitu mimi nataka kuwa hivi, kwa mimi nataka kuwa upande wa ubaya, ama tuseme upande wa negative. Mimi nataka kuwa upande wa negative. Wanafata kanuni na sheria zote, kila kitu, na anafanikiwa. Na wewe ukifata kwa uzuri unafanikiwa. Nilishasemaga kwamba hata kwenye baadhi ya nyumba za ibada unavyokwenda, kuna viongozi ambao huwa wanawaambia kwamba inatakiwa kufanya labda dua, maombi, sijui nini. Mtu anakwenda nyumbani analala, hafanyi dua zote, hafati ule mwongozo kila kitu. Lakini yule mtu ambaye yuko katika ubaya, ambaye anakotaka kufanyia ubaya, akiambiwa kwamba amka saa 6 usiku, anategesha saa saa 6 usiku ataamka kuchukua ambacho ameambiwa achukue. Kwa umeona, kwa hiyo tofauti iko hapa. Ndio maana unaweza ukasema kwamba hata aliyetuumba yupo, kwamba aliyetuumba yuko wapi sasa? Kwa sababu kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini anaruka? Kila kitu kinafata, yani kinafata kulingana na wewe jinsi ambavyo unahitaji. Yani tuseme kwamba nguvu iliyopo ipo kama kioo ambavyo wewe unavyokuwa unajitazama kwenye kioo. Ukienda kulia utaona kwamba shingo yako imeenda kulia, ukienda kushoto kiko pale kufata wewe vile ambavyo una. Kwa hiyo ulimwengu unakupa vile ambavyo wewe unataka, ni kama kioo unajitazama. Kwa hiyo unakupa kile kitu ambacho wewe unataka. Kwa hiyo unaweza ukayatumia haya kama ambavyo nimeelekeza haya maji. Nitakwenda kuelekeza namna nyingine ya kuweza kuyaandaa haya maji na kuweza kuyatumia. Matumizi mengine ya maji ambayo unaweza ukayatumia maji haya maji unaweza ukayaweka katika chombo chochote kile cha udongo ama kopo, na utatumia kipindi ambacho mwezi utakuwa ni mzima. Yani kuna tarehe za kiroho ambazo tayari zimeshaandikwa. Una luna, inaitwa luna calendar. Unaweza ukaingia hata Google uka Google luna calendar, nitaweka hapa, utaona inaonyesha kipindi ambacho mwezi unakuwa mzima. Kwa hiyo siku hiyo tarehe ambayo itakuwa ndo tunaita full moon. Utaweka maji yako nje ama utaweka kama ni chupa, yawe kwenye chupa ama kwenye chombo chochote cha udongo kama glasi ambacho kimefunikwa vizuri. Yawe maji masafi, utaweka nje kwa manuizi yako wewe ambayo unataka. Sasa na utayaweka, na ukishayaweka utakuwa unayatumia wewe vile ambavyo unataka. Utayatumia vile ambavyo unajisikia wewe kulingana na yale ambayo umeomba kwamba nahitaji nikitumia nipate uponyaji, yaniondolee hivi na hivi, ama nipate hivi nikiyatumia hivi. Kwa hiyo utayaweka nje, yatalala, utayachukua na utakuwa unaendelea kuyatumia. Hata kama nyumba yako haina amani, pia unaweza ukayaweka hapo kwa manuizi yako wewe nje kipindi mwezi uko mzima, na utayachukua, utakuwa unamimina katika maji ya kunywa mji mzima. Kama kutakuwa kwa amani hamna, basi utaona amani inarudi. Maji yana nguvu sana, na ndio maana yanatumika katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo leo nimezungumzia maji, lakini wakati mwingine nitakuja nizungumzie moto, nitakuja kuzungumzia hewa, nitakuja kuzungumzia udongo pia. Kwa hiyo leo nitaishia hapa, lakini kwa kupata matumizi mengine ya maji nishafundisha matumizi mengi tu. Unaweza ukashuka video zangu za chini kabisa kule utakuta pia nilishazungumzia. Kwa hiyo waga naendelea tu pale ambapo nimeishia. Kwa wale watu ambao wananifuatilia vizuri, basi wanajua kitu kama hicho. Kama wewe ni siku ya kwanza unanitembelea, ulikuwa hujaweka like, umependa darasa, weka like. Lakini kama Natamani kupata vipindi vyangu vingi, basi usiache kubonyeza alama neno subscribe ili na kengele pembeni itakuja ili uweze kupata vipindi vyangu ambavyo naviweka hapa mara kwa mara. Tuonane wakati mwingine, bye bye. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Niwatakie wakati mwema na bye bye.